Dar Zone 2023, moja kati ya wadau ambao wameweza kuhudhuria leo hapa ni Martin Kadinda. Yes, fundi mwenyewe. Mambo vipi bro?
Poa kabisa, na kwaje?
Fresh, uko poa?
Shwari kabisa.
Sawa, umekuwa ni moja kati ya wadau ambao wamealikwa leo hapa kwenye usahili huu wa kutafuta mrembo warembo wa Dar es Salaam. Umeonaje kwanza udahili jinsi ambavyo usahili jinsi ambavyo umefanyika?
Kwanza wasichana wengi wamejitokeza ambao ni wazuri. Ukiangalia kwa upande wa umbo, muonekano wako vizuri sana, japo wengine kidogo confidence ilikuwa inawasumbua, lakini naamini top 5 ya Miss Tanzania inaweza ikatoka hapo.
Sawa, Martin, wewe ni senior kabisa kwenye haya mambo.
Yes. Ndio.
Umeshakuwa jaji kwenye usaili wa mamisi wengi sana na miaka mingi. Hii pia unashirikishwa. Kwako wewe inakupa picha gani ukiwa kama kijana ambao unajua una malengo yako?
Nadhani the fact kwamba naweza kutambua mtu ambaye ana kipaji na ana uwezo wa kufika mbali, hilo ni jambo kubwa, na sijawahi kufanya judgment msichana akashindwa kuingia top 5 au top 3 ya Miss Tanzania. Kwa nadhani the fact kwamba ninaweza kutambua kipaji toka mwanzo, kwa sababu it's not about the beauty peke yake, it's not about umbo peke yake, ni lazima pia na uwezo wa kuweza kufika mbali zaidi kwenye mashindano, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kaa si mrembo sana, lakini kichwa kimekaa vizuri, mwili umekaa vizuri, umbo lake limekaa vizuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kwa kuwa nakuwa navijua, inakuwa ni rahisi.
Sawa, mamisi sasa hivi ni moja ya tasnia ambayo ina changamoto kidogo, yaani hawaendi mbali kama ilivyokuwa zamani, kina Wema, kina Faraja, kina Nancy Sumari, kina nani.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi imegubikwa na vitu vingi sana, ikionyeshwa labda kuna mambo ya corruption, yani kama watu wanajuana sana, wanaopewa nafasi ni wale ambao wanajuana sana. Hii nahisi ni moja ya rumors ambayo inaharibu umisi. Kwa nyinyi kama wadau, na tunaona watu wanawekeza, wanatumia nguvu nyingi na pesa kuwekeza, lakini haendi mbali. Unahisi hiki kimekaaje?
Nadhani hiyo ni feedback ambayo uko nayo wewe, lakini tunataka kuangalia Miss Tanzania ambaye amemaliza muda wake yule ambaye anaitwa Rugumisa. Saizi ni mwanamitindo mkubwa ambaye yuko nje ya nchi akifanya kazi yake. Kwa hiyo nadhani ni wasichana wachache ambao hawakufanikiwa kufika mbali, lakini pia unajua it's not about just wearing a crown, it's about having your personal goals unazokuwa nazo. Kuna labda mwingine anakuwa goal yake ni kushinda tu Miss Tanzania. Kwa hiyo anaamua kurelax baada ya hapo. Lakini nadhani kama mtu una ndoto za kufika mbali, utafika mbali. Nadhani hata Miss Tanzania ambaye tunaye saizi Halima Kopwe atafika mbali.
Sawa.
Yes.
Biashara yake imekaje? Au in general yani imekaaje hii ya umisi?
Biashara ya
Yani umisi, yani niseme tumie lugha gani nzuri?
okay.
Commercialize.
Yes.
Umeshatawazwa, umekuwa Miss. Kwa experience yako wewe umemlea moja kati ya mamisi ambao mpaka sasa brand zao ziko pale juu, Wema Sepetu. Namna gani ambavyo mtu anaweza akacommercialize crown ambayo amepewa yeye ya Miss Tanzania na akasustain na akafika mbali?
Impact yake ikoje?
Nadhani cha kwanza ni lazima ujue ile platform inaenda kukupa nafasi ya kuweza kusikika na watu wengi. Kwa hiyo lazima kabla hujashinda tu crown uwe na goals zako ambazo unazihitaji. Na ndio maana nataka kuangalia mamisi wengi wa zamani waliopita wana nafasi zao nzuri kwa sababu bado walikuwa wanaendelea na education zao, bado walikuwa wanaendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo it's not about sisi tunakuandaaje. It's about na wewe personal umejiandaje. Na ndio maana kuna watu wengine hata ukiwashika mkono bado hawafiki mbali kwa sababu wanakuwa wana different, different dreams. So it's a platform, nasema napenda tuiheshimu kwa sababu inatusaidia kuwaona wasichana wengi na kuwaondoa wasichana wengi ambao labda unaweza kutaka maliza chuo hana ajira. Unaposhinda Miss Tanzania tayari ile ni ajira kwa sababu unatakiwa ufanye kazi za kijamii.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tuko vizuri kuanzia hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda tumalizie kwa hii Miss Dar.
Ndio.
Ina uhusiano wote na Miss Tanzania?
Yes, ni kanda kwa sababu lazima kuna kanda mbalimbali za Miss Tanzania. Kwa hiyo hii ni mojawapo kati ya kanda ya Miss Tanzania. Kwa maana yake bado kutoka Miss Dar, nadhani kuna kanda moja haipo hapa ambayo ni Kinondoni.
Alafu baadaye?
Kwa hiyo utakuwa na Miss Kinondoni, atakuja kuungana na Miss Dar, atapatikana mshiriki ambao ataenda kushiriki saa Miss Tanzania.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni stages tu ambazo wanazipitia kuweza kufikia Miss Tanzania.
Okay, sawa. Martin, kuna sakata juzi limetokea hapa la issue ya taji la umisi.
Naam.
Sawa. Hii ni baada ya Zuchu kutumia ile niseme ni badge, yes,
Kuvalisha ile yes.
Yeah.
ya Miss Tanzania. Na tumeona waandaaji wa mashindano haya wamejitokeza na kumind kwamba haitakiwi kufanywa hivyo bila kibali maalum. Sawa.
Yeah.
Hebu mtazamo wako wewe kama mdau kuhusiana na issue kama hile, pengine umeshakutana na scenario kama hii huko before,
Nadhani kama angeenda kutarnish image ya Miss Tanzania kwa kuivaa ile crown, hapo kungekuwa na tatizo, lakini ameonyesha ni jinsi gani ambavyo wasichana wana dream nyingi na kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo nadhani tu ni mtazamo tumetofautiana, na sidhani kama ni kosa kwa hata binti mdogo shuleni kuamua kutengeneza crown yake akaiandika Miss Tanzania because that's her dream to go. Kwa hajaanzisha mashindano mapya, hajafanya jambo lolote kinyume, ni kuonyesha kwamba wasichana wengi ambao wanapambana, wanapambana kila mtu na njia zake. Ndio maana kuna watu wa ndege ameonyesha, kuna wadada wako mashambani. Kwa nadhani tu ni reaction ziko tofauti na kila mtu anajua jinsi ya kuilinda brand yake. Kwa sidhani wao walikuwa wameumia kwa kiasi gani.
unadhani huo mwamko wa wao kufanya hivyo Unaweza ukawa unatokana na nini labda pengine kwa experience yako wewe? Chuki tu ni nini? Kwa sababu kama wewe kwa experience yako unasema kwamba upepo.
Kuna upepo pia sometime tunapita humo humo.
Unaenda na
Kwa hiyo naomba mimi niishie hapo.
Sasa kingine
unahisi inaweza kaathiri chochote? Inaweza kaathiri chochote.
Feedback ambao wadau wa ambao tuko kwenye tasnia tunachukulia tofauti, wadau wa mziki na wadau wa mitindo tunachukulia tofauti pale tunapoona reaction kama hizo. Kwa hiyo sometime inaweza ikawapunguzia watu ambao wanaheshimu hiyo platform na sometime inaweza ikakuongezea pia. Kwa hiyo nisiongelee kwa sababu sijui how ina react kwa watu wengine, ila kwangu mimi najionea tu hajafanya kosa.
sawa, kuna swali kidogo hapa.
Martin, siku mbili hizi kulikuwa kuna birthday ya Whozu na hatujapata nafasi ya kukuona kwenye baadhi ya vitu. Na story mtaani zinasemekana kwamba si mmoja wa watu ambao wanasafiri na safari ya Wema na Whozu. Huna mapenzi, hujalipenda hilo penzi.
Kama anawakataa amewafuta.
Ana hawataki, yani short hamtaki Whozu. Na ndio maana hakwenda. Hii imekaaje kwako? Ukiwa kama meneja.
Nadhani hapo utakuwa unakosea ukiniwekea maneno mdomoni. Wakati wenyewe wanafanya birthday, mimi nilikuwa najenga kaburi la mamangu kwa sababu mamangu ametimiza miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kwenye swala la kifamilia, sikuweza kushiriki. Lakini yale ni mahusiano yake yeye, niwepo nisiwepo, hata sibadilishi chochote.
Okay, sawa. Wewe Martin
Umepitisha. Kwa nini napaswa kuyapitisha mahusiano ya mtu? Mbona yeye hajawahi kuyapitisha ya kwangu?
hapo hapo Martin
Nani Wema?
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Mbona hajawahi kuyapitisha ya kwangu?
Kwa kuna kitu hakiko sawa kwa maana hiyo.
Ukimaanisha una kitu kiko sawa unamaanisha nini?
Yaani kwa sababu Wema hajawahi kupitisha mahusiano yake.
Mahusiano yake yapi ambayo mimi nishawahi kuyapitisha?
Nimeuliza swali dogo.
ukaribu na shemeji.
Yes.
Ya Idris Sultan.
Haya, unaniwekea maneno mdomoni.
Ya Diamond.
Mnaniwekea maneno
Okay,
Ya Diamond hajawahi kupitisha.
mdomoni.
sawa.
Ngoja kwanza Ricky.
Martin
Ya Diamond hujawahi kuyapitisha?
Naam.
Ya mahusiano ya Wema na Diamond.
Nilikuwa sijasikia swali, hebu rudia swali.
Mahusiano ya Diamond na Wema hukuwahi kuyapitisha?
Washakuwa kwenye mahusiano, mimi sijui.
okay, sawa. Wewe unabeba image ya Wema, mtu akikuona Martin. Kwa nini unabeba image ya Wema? Kwa sababu ni mtu ambaye ushakuwa manager, sio kama sasa ni manager, sifahamu.
Nafanya naye kazi bado.
Unafanya naye kazi mpaka sasa hivi.
Yeah, best.
Umebeba image, mtu akikuona wewe anakuona anamuona Wema yuko pale pia, kwa sababu umebeba image yako miaka mingi mpaka Wema huyu ambaye yuko hapa sasa hivi.
Wema uko pale. Yaani
Lakini vinavyozungumzwa mtandaoni it's like wanasema kwamba unajua mahusiano yanaweza kukujenga akakubomoa pia. Inawezekana kwa kwako ukasema kwamba mimi moyo wangu umetaka kuwa hivi, lakini kumbe kwenye brand kibiashara kidogo inakuwa na changamoto.
ndio kwenye biashara yako.
Watu wanakuchukulia pengine kwamba huyu naye unajua zile.
Unapotezea muda tu.
Kuna namna yoyote unadhani mahusiano yanaweza yakaharibu brand ya msanii au yakampandisha msanii, na position ambayo yuko nayo Wema kwa sasa, unadhani kwamba ana maintain au kwa sababu hatufahamu, unajua masuala ya sisi vijana bana, kesho akaja akavunjika, watu wazidi kuhesabu tu namba.
Au image yako.
Inamtengeneza vipi yeye msanii wako, mtu wako wa karibu?
Kwa upande wangu nitaongelea mimi kwanza kabla sijajibu kuhusu Wema. Binafsi huwa siweki mahusiano yangu publicly kwa sababu naonaga yani sijui future yetu iko wapi.
Wewe
Time ikifika maybe ukija kusikia nimefunga ndoa, at least hapo itakuwa ni rahisi kuweza kuyafuatilia. Na mi nadhani Wema she's a lover na ameshazoea kuwa wazi na mahusiano yake. Na I can say upande wangu I support her kwa sababu so far Wema ambaye kwenye mahusiano ya saizi amepoa, sio vile ambavyo alikuwa na vitu vingi vyake vimepungua. Kwa hiyo amepunguza visa ambavyo alikuwa navyo, kwa I think wanaheshimiana na wanapendana and I wish them all the best.
Okay, sawa.
Yes.
Tuje na Martin usiondoke hapa hapa kidogo.
Martin asiondoke, nataka Linda awe naye hapo hapo.
Na tajiri kabisa, bosi kabisa.
Ili Martin atoe neno ambalo tunahisi hili neno. No, wait, naomba tusikilizane.
uliza swali sio.
Martin, haya mambo yanaenda kwenye ukubwa, tunayaona vitu kama hivyo, na bahati nzuri mrembo wetu, msichana wetu ambaye ndio anasimamia hii, ukimtazama unaweza usiamini kwamba haya mambo yote yanayabeba au vipi bwana. Unaiona wapi nguvu ya waandaaji, sio mwandaaji, waandaaji wa sasa wa Miss Tanzania, na kuna picha gani unaiona?
Tuanzie huko.
Kwanza nitapenda kumpongeza Linda maana ni binti yangu kwenye tasnia na nimempokea kama binti yangu na nimekuwa ni mtu ambaye ananiomba ushauri na ndio maana nimekuwa hapa leo. Wengi wameona makosa mengi ambayo alikuwa toka enzi zao wanashiriki. Wengi wameona mazuri yaliyofanyika toka enzi wanashiriki. Kwa hiyo kuwa mmoja kati ya top finalists wa Miss Tanzania na kuandaa shindano hili, kuna mengi ambayo tulikuwa tunasikia mabaya tutaweza kuyasikia kwenye Miss Dar Zone, na ndio maana hata sisi tunamsupport. Kwa hiyo nadhani kitendo cha yeye kuamua kuandaa, anaenda kufuta dosari ndogo ndogo ambazo zimekuwa zinasikika. Hilo ni moja. Lakini pili, tunaamini atatupa mrembo ambaye ataenda kutimiza ndoto ambayo yuko nayo. She had a dream of becoming Miss Tanzania, haikuwa hivyo. Kwa naamini atatupa mrembo ambaye ataenda kuvaa taji on her behalf and she will support her all the way.
Sawa. Sasa nia yangu kabla sijafika kwa Linda, nia yangu ndio hii. Huyu ni mmoja wa washiriki wa Miss Tanzania ambao hawajawahi kuwa washindi wa kwanza, lakini washiriki wa Miss Tanzania. Hukutamani kuona mshindi namba 1 wa Miss Tanzania Wema Sepetu akijaribu kufanya shindano la Miss Tanzania?
Sijawahi kumsikia akitamani yeye binafsi, na mimi I wish her Natamani afanye kwa sababu ana experience kubwa, ashaenda Miss World na anajua vitu vingi na pia ana wadau wengi, lakini kila kitu is very personal. Ni lazima mwenyewe awe na huo uhitaji. Anaweza akaandaa na asiwe na muda wa kuwasimamia na kuwafuatilia mpaka kufika kileleni, lakini watu hapana, sijai kumshauri na siwezi kumshauri kwa sababu yeye amepitia hii tasnia, anaijua.
Ushawahi kumshauri?
Kwa kama ameamua mwenyewe asifanye, sipaswi kumpusha akaweza kuifanya.
Huoni pia kama anaikosea tasnia?
Kwa nini anaikosea?
Heshima ambayo amepewa, dhamana alipewa na mamilioni ya Watanzania.
Kwa ashike na wenzie mkono.
Yuko peke yake ambaye ameshaandaa Miss Tanzania na akashika Miss Tanzania?
Pengine yeye amepata nafasi ya kujulikana zaidi, mwenye nguvu, mwenye ushawishi zaidi Tanzania,
Hapana, tuna ma Miss Tanzania wakubwa zaidi ya Wema. Tunao wakubwa zaidi ya Wema.
lakini ameweza kudumu kukaa kwenye ushawishi kwa muda mrefu zaidi.
Kwa sababu yeye yuko kwenye showbiz. Hivi ukitaka atengeneze wasichana kuja kwenye showbiz, it's okay, tunamkaribisha.
Linda, kwako tutegemee kuona mshindi wa Miss Dar Zone kuwa mshindi wa Miss Tanzania?
Atukimbie.
Hilo tulitegemee kwa sababu kama ambavyo umeona kwamba show tunaiandaa ni nzuri na tunaamini kwamba tutatoa mrembo ambaye ana vigezo vya kushinda Miss Tanzania na hata Miss World. Hiyo ndio lengo letu, kwa sababu hatuandai shindano tu ili sisi labda tuonekane kwamba tumeandaa. Tunaandaa shindano ili kuionyesha jamii kwamba there's something extra kwenye tasnia ya urembo. Sasa kwa sababu we are looking more further kuliko kile ambacho wengine wanakitazama, so I believe kwamba tutapata mrembo wa Miss Tanzania kutoka Miss Dar es Salaam.
Kwa ukubwa ambao tunauona wa hizi harakati hapa mwanzo mwanzo ambavyo tunaenda, na unazungumza kwamba kuna sehemu kubwa ya entertainment kwenye upande wa Miss Tanzania, wa Miss Dar Zone. Hebu tuelezee kwa ufupi hiyo entertainment ikoje na kwa nini kuna mabadiliko ya entertainment isiwe ni urembo sana?
Okay. Tumezoea kuona kwamba haya ni mashindano. Mtu mnapokuja yani mtu ukisema kwamba haya ni mashindano, kila mtu akajipanga kimashindano, attachment huwa zinakuwa ni nyingi sana. But if it's more of fun and entertainment, ni kwamba kila mtu atakuja kuenjoy na mwisho wa siku utaona kwamba wengi ambao wamekuja ni kwamba wamepata kile ambacho it's more than ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa sababu ukisema it's competition ni kwamba watu wanakuja tu ili washindane, mmoja ashinde aende au wawili washinde waende. But if it's more of fun and entertainment ni kwamba unawafanya kila mtu awe free kuonyesha kile ambacho anacho zaidi ya mashindano. That's what we want, kwamba tupate vitu ambavyo ni more extra kuliko mashindano.
Unaamini wewe unaweza ukawa bora kati ya Miss Higher Learning na Miss Kinondoni?
We are not here to compete kwa sababu kila mtu anafanya kwa nafasi yake. But tunaamini kwamba Miss Dar es Salaam is going to be big, lit and perfect.
Okay, sawa. Labda watu wanataka kufahamu wewe ni nani na labda hii Miss Dar ina season ya ngapi?
Okay, mimi kwa majina yangu kamili ni Linda Samson. Nilikuwa Miss Ilala 2018, nikapita pia jukwaa la Miss Dar es Salaam, nikawa mshindi wa tatu, nikapita pia jukwaa la Miss Tanzania, nikawa mshindi wa nne. Kwa habari ya Miss Dar es Salaam, hii ni season ya pili kufanyika event kwa sababu tangu uongozi umebadilika wa Miss Tanzania, Dar es Salaam kulikuwa na hadhi za kanda na mikoa. Sasa kwa Dar es Salaam ilipewa hadhi ya kanda wakati wilaya zake zikipewa hadhi ya mikoa. Tangu kumefanyika hayo mabadiliko, Miss Dar es Salaam hii ni mara ya pili inafanyika, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni 2018, baada ya pale kukawa na corona, kwa hiyo hakukuweza kuendelea kufanyika kwa events. So this is the coming back of Miss Dar es Salaam.
Okay. Labda mtu anataka kufahamu ni nini ambacho kilisababisha mwanzishe haya. Kulikuwa na makosa ambayo yanafanyika kule au ni nini ambacho kimechangia kuanzisha?
For me kwanza, kwa sababu nilipita kwenye hii tasnia, nilipita kwenye hili jukwaa la urembo, niliona kwamba kuna fursa, kwa sababu mimi mwenyewe nilizipata. Niliona kwamba kuna fursa lakini haziwi exposed vile inavyotakiwa. Pengine I'm doing less, lakini ninaamini katika kuja kufanya makubwa zaidi ya haya. So mimi niliona kwamba kuna opportunity, kuna warembo wanatakiwa kupita kwenye hili jukwaa ili waonyeshe jamii kwamba there is something extra kwenye hili, kuondoa ile dhana ambayo ipo kwamba urembo ni uhuni and so on. Kwa hiyo that's what pushed me kufanya ile kitu.
Okay. Watakaopita hapa Miss Dar Zone ndo ambao wanaenda Miss Tanzania au kwenye usajili wa Miss Tanzania wanaruhusiwa kuchukuliwa wengine ambao hawakupita hapa?
Miss Tanzania inachukua warembo kutoka, kama nilivyosema kwamba kuna ngazi, kuna mikoa, kuna zones, then Miss Tanzania. Sasa Miss Tanzania inachukua kutoka kwenye zones. Kwenye zone ambazo zimeandaa mashindano kama ambavyo ipo Dar es Salaam, inamaanisha kwamba washiriki wake wataenda Miss Dar es Salaam.
Yeah. Direct.
Like, yeah, I mean Miss Tanzania direct.
Okay.
Lakini kwa wale ambao hawakuandaa, I mean kwa zones ambazo hazikuandaa, Miss Tanzania wao wataenda kufanya audition kule ili kufetch warembo.
Kwa maana hiyo
Umepewa nafasi ya washiriki wangapi kuingia Miss Tanzania?
Hilo ni ndani ya Miss Tanzania, wao wataamua kwamba ni wangapi wataenda. It's either top 5 or top 3.
Wamejitokeza wangapi mpaka sasa hivi kuja kufanya usaili hapo?
Wako 21.
21, na wewe unachukua wangapi?
Nitachukua watoto 15.
15.
Yeah.
Ah.
Kati ya watu, unajua sometimes kuna watu hata Wema pia watu walimuona, unaona uko watu wakamfuata na nini na vitu kama hivyo akaja kushiriki. Wewe kati ya mitandao inatusogeza karibu na watu, ni mtu gani mtandaoni ambaye unamtazama unasema huyu angekaa kwenye jukwaa la Miss Dar Zone au Miss Tanzania angefanya vizuri?
Warembo wapo wengi sana, lakini bado hawaamini katika tasnia. Na ndio maana tunajaribu kwenda na wale ambao tayari wana nia. We don't want to push anyone. Tunajaribu kwenda na wale ambao tayari wana nia ya kufanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika wale ambao wana nia wataonyesha wale ambao wako nyuma wakiamini kwamba bado au wakiwa wanajihofia kwamba it's their opportunity, kwamba there is an opportunity na wanaweza kufanya. Kwa hiyo we believe kwamba kwa miaka ijayo tutakuwa na warembo wengi wazuri wa kwenda Miss World.
Kwa nini Kontawa amekuwa jaji?
Okay.
Kontawa amekuwa judge kwa sababu we wanted something extra. Tulifikiria kwamba tukiweka watu wote ambao ni labda ni pageant lovers, tunaweza tukapata product zile zile kwa sababu kila mtu anakuwa ana mtazamo wake. Lakini tukiweka mtu ambaye kidogo ni nje ya pageant, anaweza akawa na mawazo na mtazamo mwingine tofauti wa kujenga na kuimarisha hii tasnia. That's why we wanted that.
Asante dada.
Nashukuru sana.